Ndani ya Morocco katika mji wa Casablanca, hapa ndipo unaposhuhudia umati wa watu ukiwa umejitokeza. Wydad, timu ya taifa ya Morocco, na hii leo ni shughuli ya Raja Club Athletics ambapo mwalimu Rachid Taoussi ameanza na kikosi ni kama kile kile ambacho kilishiriki mchezo uliopita, lakini Fabrice Ngoma hii leo akipata nafasi ya kuanza. Lakini pia utaona mabadiliko katika safu ya ulinzi, akiwepo nyuma Elias Hadadi. Hii ni kutokana na Hadhudi kupata kadi nyekundu katika mchezo uliopita, lakini wao wako hapa kuvana na miamba kutoka Misri, Al Ahly. Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, ameanza na Mohamed El Shenawy katika lango. Mabadiliko zaidi katika kikosi ni kuingia kwa Ali Maâloul ambaye anaenda kucheza nafasi ya ulinzi wa kushoto. Ndiaye kutoka Senegal ndiye mwamuzi, wakati akisaidiwa na Samba pamoja na Bangura au Raja Mondial, Raja of the World ama mashetani wa kijani, na tayari wapo katika ardhi ya nyumbani kuvana na Al Ahly. Kipenga cha mwamuzi Ndiaye kimesikika. Abdel Jalil Bira weka cross ndani, Mohamed Abdel Monem ameondosha, nyang'anya tena Mohamed Zrita, Fabrice Luamba Ngoma kaiacha kwake Alma Kahasi, nyanyua mpira mrefu juu, Fabrice Luamba Ngoma anawainua mashabiki wa Al Ahly. Rachid Taoussi anasema tutulie, mchezo ni wetu. Wakiwa katika ardhi ya nyumbani, furaha inaanza kurejea mioyoni, tabasamu usoni. Watake nini wakiwa katika ardhi ya nyumbani? Bao la Fabrice Luamba Ngoma, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchezaji wa zamani wa Sharks 11 ya Kongo, FC Ifeanyi Uba ya Nigeria, AS Vita ya Kongo, na hivi sasa yuko Raja Club. Alicheza pasi akaenda katika box, cross ya Mohamed El Makahasi ikatua katika kichwa chake akiwa ameagana na nyonga kuruka juu, kichwa chake ikaenda kugusa nyavu za Mohamed El Shenawy Goma. Raja Club 1, Al Ahly 0. Al Ahly 0, hawajapata kitu wakiwa katika uongozi Raja Club Athletics, Raja Casablanca. Kimbilia Ali Maâloul, mlinzi wa kushoto, mimina cross ndani, Elias anaondosha mpira, Mohamed Hani katika box, Hani bado mpira uko ndani ya box, amewekwa chini Maguette Ndiaye anasema hakuna kitu. Kimbilia Hadadi, mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Yasa Ibrahim El Hanafi. Wakati huo wachezaji wa Misri wanamzonga Maguette Ndiaye wakiwa pengine wanahitaji ufanyike uamuzi wa tuta. Namna ilivyokuwa Hussein Mutawali ni kama alienda kumvaa Hussein El Shahati. Mwamuzi anasubiri kusikiliza kile kinachoendelea katika usaidizi wa maamuzi kupitia mapitio ya video VAR, video assistant referee, VAR review inafanyika. Bado endelea kusubiriwa maamuzi ya tukio. Mwamuzi mwenyewe anaenda kujiridhisha kuona hali iko vipi. Maguette Ndiaye anakuwa mkali kwelikweli. Joto limepanda katika benchi la Al Ahly.
Na anatoa ishara kwamba ukiendelea kufanya hivyo basi nitakupeleka katika jukwaa ukakae huko. Mwenyekiti Ndiaye anaendelea kufuatilia kwa umakini kuona lile tukio kama inastahili kuwa ni penati au la. Huu ni mwamuzi kutoka Senegal. Na ikumbuke kwamba mchezo uliopita kulikuwa kuna malalamiko yametolewa na klabu ya Raja Casablanca kuhusiana na namna ambavyo mwamuzi Jean Jacques Ndala Ngambo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa amechezesha mchezo ule, wakiwa wanaamini maamuzi mengi hayakuwa upande wao. Mwamuzi amepuliza kipenga, penalty! Wamepata Al Ahly. Al Ahly wamepata mkwaju wa penati mara baada ya Muhsin Mutawali kumchezea vibaya Hussein El Shahati. Uliondolewa mpira na Elias Hadadi, kaenda kumgonga katika bega Percy Muzi Tau. Muhsin Mutawali akafanya madhambi dhidi ya Hussein El Shahati. Mwamuzi ameamuru ipigwe penati. Vurugu zinaendelea pale, joto likiwa limepanda kweli kweli. Mchezo mkali, vita ya magwiji wa kaskazini mwa bara la Afrika, miamba kutoka nchini Misri Al Ahly, wao hujiita pia mashetani wekundu, lakini vile vile kuna mashetani wa kijani. Hapa ni Raja Casablanca. Mwamuzi anawatoa nje Ite Ndiaye. Wakati huo ana lalama Pitso Mosimane na kurudishwa katika eneo lake. Hasani Ahadadi anarudishwa nyuma. Mohamed Azrida naye ameenda kuongea na mwamuzi. Wakati huo Yasser Ibrahim El Hanafi aweka vyema lile eneo tayari kwa ajili ya Amri El Soleya kuupiga mpira ule. Ikumbuke katika mchezo uliopita zilipatikana penalti mbili kwa upande wa Al Ahly ndani ya jiji la Cairo. Penalti ya kwanza alipiga Amri Eid El Soleya akafunga mara baada ya Mohamed El Makahasi kunawa mpira ndani ya box, lakini penalti ya pili ilikuwa ni mara baada ya Hadhudi kunawa mpira vile vile pia ndani ya box, lakini penalti ya pili ya Amri Eid El Soleya ikaokolewa na Anas Zniti, mlinda lango wa Raja Casablanca. Hii leo itakuwa ni zamu ya nani kupiga penalti? Amri Eid El Soleya amemwachia mlinzi wa kushoto kutoka nchini Tunisia Ali Malul uso kwa uso na Anas Zniti. Tuone itakuwa vipi, miale ile ya kijani ikiwa inaonekana kumulika Ali Malul. Anas Zniti utulivu mkubwa akiwa katika lango, navuta pumzi na kumhesabu 1 2 3. Amekosa Ali Malul, amekosa penalty. Mashabiki wanainuka na kushangilia. Angalia namna ilivyokuwa, aliucheza mpira kwa uzuri kabisa Anas Zniti, akautoa kama alivyocheza penati ya Amri Eid El Soleya katika mchezo wa kwanza. Patikana Rabat, Morocco.
Kona Al Ahly wamepata Ali Maaloul, weka kona ndefu kule! Mohamed Abdelmonem Ahmed, Mohamed Abdelmonem Ahmed, nyota ambaye ndoto yake ilianza katika eneo la Shakia Zagazig, mji uliopo nchini Misri. Miaka 23 iliyopita alizaliwa kwa kazi moja tu, kucheza mpira, na ni kucheza kwa faida, na moja ya faida hizo ni hapa kuandika bao la kusawazisha na kuwainua mashabiki wachache wa Misri waliojitokeza katika uwanja wa Mohamed wa tano. Bayun yuko pia arejea katika eneo lake. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimefikia tamati katika dimba la Mohamed wa tano. Kwa mchezo huu hakuna timu ambayo inaenda mapumziko ikiwa kifua mbele, lakini kwa ujumla wake faida zaidi wanayo Al Ahly. Naanza kuingia nao Zakaria Habti, anawekwa chini, bado yuko na mpira. Zakaria amecheza Mohamed El Shenawy, Mohamed El Shenawy Goma, kazi nzuri akiucheza mpira wa Zakaria Habti ambaye alikuwa akiondoka na mpira kwa mguu wake wa kushoto, licha ya kuwekwa chini akainuka tena na shuti lake likaishia katika vidole vya Mohamed El Shenawy Goma ambaye yuko chini akilalamika kupata maumivu ya bega. Dakika 7 tu zikiwa zimesalia. Huyo hapo Zakaria Habti, nyota ambaye alianza kukua katika klabu hii hii ya Raja Club Athletics. Rachid Taoussi, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Morocco mwaka 2012-13 alifundisha hapo na timu mbalimbali za vijana za Morocco. FUS Rabat pia ni klabu mojawapo aliyowahi kuifundisha. Katika box Mohamed Zrida ameshindwa kuunganisha vyema. Hamid Haddad akiwa analalamika kwelikweli kwa kile ambacho kimetokea. Abdul Jalil. Dakika zinazidi kuyoyoma na siku ya kufa nyani miti yote huteleza, lakini vile vile siku ya kufa mdomo mate hutawanyika. Hali inaonekana kuwa mbaya kwa Raja Club Athletics. Muda wowote kutoka hivi sasa mpira utamalizika. Magwete ndiye anaangalia muda wake, saa yake, na dakika 90 zimefikia tamati. Dakika 90 zimefikia tamati. Al Ahly wanaingia katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa wanaungana na Entente Sportive Setif ES Setif ambao wao wamewatoa Esperance de Tunis kwa ushindi wa bao 1-0. Lakini hapa pia tumeshuhudia Al Ahly akiwa amekata tiketi ya kuingia katika hatua ya nusu fainali. Ni majonzi kwa Mohamed Zrida, licha ya kazi kubwa aliyoifanya. Fair play anaenda kupewa na wachezaji wa Al Ahly. Umati uliojitokeza katika uwanja wa Mohamed wa tano unatoka ukiwa vichwa chini. Ahly anavuka kwa aggregate ya mabao 3-2. Mchezo wa leo ukimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini ushindi wa nyumbani wa mabao 2-1 unawapa wao faida ya kusonga mbele. Lakini nikujuze tu kwamba bado burudani itakuwa inaendelea siku ya kesho kushuhudia nusu fainali nyingine pia kupitia TV3 kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili.
Kwa hii leo ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa tulipofikia tamati. Mimi ni Petro Mzigu, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsik.